And Jeff have more than 20 years experience in R&D of luminaire. We are living.
SUMAJKT TV. Mmiliki wa kampuni ya Ningbo Skyzone Company Limited kutoka nchini China amefanya ziara makao makuu ya SUMAJKT yaliyopo Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Ugeni huo umepokelewa na kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Shija Lupi. Ungana nami Koplo Steven Mapunda mwanzo hadi mwisho wa ziara hii.
Naitwa Kanali Shija Sahani Lupi, kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT. Leo tarehe 31 Machi 2023 tumepokea ugeni kutoka China ukiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Skyzone Limited ambayo inafanya kazi za uzalishaji wa taa za matumizi ya nyumbani na nje. Ugeni huu ulikuja hapa kwa ajili ya kuja kuonana na Technical Committee ambayo ni kamati ndogo inayofanya michakato ya awali ya kiuwekezaji. Ugeni huo tumeupokea na tumekaa nayo sisi kama kamati, tumezungumza mengi ya kiuwekezaji hasa katika kiwanda chetu. Kama kamati Technical Committee, kitu kikubwa ni kusikiliza mawazo yao walioyaleta na tumewahoji maswali mbalimbali. Yote haya ni kwa ajili ya kuwezesha, kwa sababu sisi tulikuwa na mpango mzima wa kuanzisha kiwanda cha assembly line kwa ajili ya taa hizi za majumbani pamoja na nje. Kwa hiyo tumewasikiliza kama wawekezaji, tuna discuss nao uwezekano wa kuwa na mashirikiano ambayo yatatusababisha kupata materials ya kuweza kufanikisha zoezi hilo la kufanya kuwe na sehemu ya kuunganisha hizo taa kwa hapa kwa SUMAJKT. Kwa hiyo tutakuwa na kiwanda chetu ambacho na sisi tunategemea kiwe hivyo. Kwa hiyo mashirikiano ni bora zaidi ili mradi tuweze kupata material ya kuweza kufanikisha shughuli hiyo.
Naye mmiliki wa kampuni ya Ningbo Skyzone Energy Company Limited kutoka nchini China hakusita kusema haya.
My name is Jackie Zhang. I'm from Ningbo, China. And my company name is Ningbo Skyzone Energy Company Limited.
Naitwa Tao Zing kutoka Ningbo, China. Jina la kampuni yangu ni Ningbo Skyzone Energy. Nimekuja hapa SUMAJKT kutafuta mahusiano kwa lengo la kuungana nao katika kikao cha kwanza uso kwa uso, nikitegemea kwa pamoja kuanzisha kiwanda cha uundaji wa taa za ledi na baadaye ikifuatiwa na awamu ya pili ya kutengeneza bidhaa kamili za taa za ledi. Kama kila kitu kitakwenda sawa, tutawekeza pia kwenye kiwanda cha kutengeneza nguzo za chuma. Mwakilishi wa kampuni ya Ningbo Skyzone Energy Limited nchini Tanzania alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Victor Madata, ni mwakilishi wa Ningbo Skyzone kwa hapa Tanzania. Tumekuja na mwekezaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye kiwanda cha kutengeneza taa za LED ambazo zitatumia mfumo wa sola na pia mfumo wa umeme wa kawaida. Kiwanda hichi ni moja ya uwekezaji ambao tunaungana na Mheshimiwa Rais katika kuiboresha Tanzania na kuleta viwanda. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kitabadilisha tasnia ya kwenye upande wa taa na pia kutoa ajira kwa vijana wengi tofauti, na pia tunategemea ya kwamba tutaweza kushirikiana na SUMAJKT hivyo kuongezea uwezo mkubwa na vijana pamoja na JKT. Asante sana.
Hadi kufikia hapa ndio tumefikia tamati ya ziara hii ya ugeni kutoka nchini China. Nikiripoti kutoka makao makuu ya SUMAJKT, ni mimi Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia page yetu YouTube kwa jina la SUMAJKT TV na mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram. Asante na kwaheri.